Kusihi ya kwamba ukaridhie kuomba kwetu. Na mimi binafsi nanyenyekea tena mbele zako nikiomba neema itokayo kwako Bwana Mtakatifu ikawe pamoja nasi, ikatuongoze, ikanitumie Mungu wetu, kanipe neno kwa ufunuo kwa ajili ya kanisa lako, na kupitia hili neno ukajithibitishe na ukatimize. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwasalimu katika jina la Bwana Yesu. Karibuni mbele za Bwana kwa ajili ya kile ambacho Mungu anacho kwa ajili ya maisha yetu. Naomba tuende moja kwa moja katika kile kitabu cha Ruthu. Najua tumekwisha kupitia pitia maandiko hayo nilikuwa nimesema. Kwa niwakaribishe tena tuende kuyatazama kwa pamoja. Ruthu sura ya pili mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema, basi Boazi akamwamuru Ruthu, akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika lile shamba, wala usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Weza kunipunguzia besi. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu, uende kwenye vyombo nao uyanywe walioteka hao vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boaz akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mmeo, na jinsi ulivyoacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukafikiria watu usiowajua tangu hapa. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo kwa kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi yetu yanatuelekeza juu ya kuingia katika majira ya mavuno kutokana na yale tuliyotabikiwa. Kuvuna tena kuingia katika furaha ya mavuno kutokana na yale ambayo kwa muda mrefu, kwa nyakati nyingi tumeyangojea. Tumeangojea na wakati mwingine imegharimu uvumilivu mwingi, imegharimu dhabihu kubwa ya maisha yetu, wakati mwingine katika wakati wa aibu usiokuwa mwepesi, na wakati mwingine maumivu, na wakati mwingine kutafsiriwa tofauti. Lakini hata hivyo tukasimama na imani, tukasimama pamoja na Bwana, tukatunza imani kwa miaka tuliyoweza kuitunza imani. Asifiwe Yesu Kristo, ambaye kila Tulifanya kwake haliwi bure. Maandiko yanasema taabu yenu si bure katika Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Taabu yenu sio bure katika Bwana. Na mimi nataka kuhakikisha katika Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko katika nyumba hii jioni ya leo kwamba taabu yako si bure katika Bwana. Na Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kutusaidia, kutuonyesha na kutuelekeza kwamba katika huu mwaka, ndani ya wiki hizi za maombi, tumwambie Mungu, tumuombe Mungu atupe kufurahia mavuno ya taabu zetu. Mimi naongea habari ya kisa hiki, nataka kukiongelea, halafu tuende kuomba. Agenda yetu ni ile ile, nikwambia hebu rudi nyuma kwenye maisha yako, uangalie maeneo ambayo umetembea pamoja na Mungu, uangalie namna ambavyo wakati mwingine uliyapanda maisha yako kama pandaye mbegu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uangalie namna nyingine ambavyo kwa namna moja au nyingine yako uliyoyastahimili kwa ajili ya Bwana. Utazame namna ulivyosimama na imani ya Kristo Yesu, lakini utazame mambo uliyoyafanya kwa muda mrefu katika Bwana. Na kusema muda mrefu, kipimo anacho Mungu. Haleluya! Na moyo wako na nafsi yako. Si kila tunachoita muda mrefu kinamaanisha miaka. Haleluya! Chaweza kumaanisha pengine miezi, lakini muda mrefu. Haleluya! Chaweza kumaanisha miaka mingi, lakini muda mrefu. Ulioyatabikia, uliosumbuka, ulioyangojea kwa Bwana, maisha, hatua uliyoisubiri, hatua ambayo umeitamani, hatua ambayo wakati umevunjwa moyo na kukatishwa tamaa, lakini akasema hata hivyo, kama alivyosema Ayubu, ni bora ijulikane kwamba mtetezi wangu yu hai na kwamba siku moja atasimama juu ya nchi. Akasema hata kama ningekuwa siendi na mwili huu, hata hivyo pasipo mwili huu nitamwona Bwana. Akasema hata kama mwili utaharibika, lakini pasipo mwili huu pia anaweza kumwona Bwana. Lakini nataka kuhakikisha mwili haukuharibika, Mungu alikuponya. Haleluya, haleluya. Alimwona Bwana na mwili bado anao. Aliona matendo ya Bwana na mwili bado anao. Katika mwili bado aliyaona. Baba ambaye alisimama kwa maamuzi akasema hata kama ingekuwa ni pasipo mwili huu, hata hivyo nitaendelea na Bwana Yesu, sitamwacha Bwana. Mungu alijidhihirisha hata pasipo, hata katika mwili alimwona Bwana. Haleluya. Habari ya mwanamke huyu, binti huyu anaitwa Ruthu, si habari ngeni, lakini ngoja kwa dakika chache niongelee. Ruthu ni binti ambaye jina lake tunalipata baada ya familia moja ya mtu anaitwa Elimeleki aliyekuwa mkazi wa Bethlehemu katika nchi ya Yuda. Alipoondoka akaenda katika nchi inaitwa Moabu, ambayo ilikuwa ni nchi jirani na Israeli ya wakati huo, ng'ambo tu ya mto wa Yordani. Alisafiri kutoka Bethlehemu akashuka akaenda kwenye bonde la Yordani, akavuka mto wa Yordani, ng'ambo ya pili ya mto wa Yordani. Miaka hiyo kulikuwa na nchi inaitwa Moabu. Siku hizi nchi hiyo inaitwa Jordan. Haleluya! Akaenda Moabu kwa sababu Bethlehemu kulikuwa kumetokea njaa, watu wana shida ya chakula. Yeye akachukua familia yake akasafiri na familia yake, yaani mkewe alikuwa anaitwa Naomi pamoja na Wake mmoja anaitwa Kilion na mwingine anaitwa Malon. Vijana wawili wa kiume, mmoja anaitwa Kilion na mwingine anaitwa Malon. Akasafiri na hiyo familia wakaenda Moabu, lengo wapate hifadhi, wapate chakula, kwa sababu Bethlehem ilikuwa na njaa, au kwa ujumla katika nchi ya kwao kulikuwa na njaa. Sijui kama ni katika Israeli nzima au ni huo ukanda wa kwao wa Bethlehem na maeneo yanayozunguka hapo. Lakini alienda Moabu, vyovyote vile alienda Moabu kwa sababu hiyo. Akiwa Moabu, kilichotokea hakijulikani, lakini hakuishi, akafa yule baba. Baada ya mzee kufa, vijana wake wamebaki wawili, Kilion na Malon. Mmoja kaoa Moabu, mmoja anaitwa Ruthu, na mwenzake naye akaoa Moabu mwingine anaitwa Orpa. Wakaishi, lakini hakupita muda mrefu vijana wale nao wakafa. Malon akafa na Kilion akafa. Wakabaki akina mama hawa, mama huyu Naomi na hawa mabinti watatu ambao walikuwa wameolewa na hao vijana wake, na wameachwa ni wajane na walikuwa hawajazaa mtoto. Kwa nini walikufa? Kila mhubiri anaweza kaleta tafsiri yake, lakini vyovyote vile walikufa. Haleluya, haleluya. Walipokufa wale watu, hali ikaendelea, hawana furaha tena. Chakula Moabu kipo, lakini wanakifurahiaje? Wamebaki hali ya ujane watu watatu ndani ya familia moja, hata kama nchi na chakula. Wakaishi kwa taabu kubwa, taabu yenye majonzi makubwa. Wakaishi maisha ya majonzi makubwa, hawana raha, hawana furaha. Chakula walichokiendea hata hamu kukila bila shaka hawana tena. Haleluya. Unaweza kunisaidia kupunguza volume? Nasikia inapiga volume kubwa sana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hawana raha. Chakula wanacho, lakini kina faida gani? Wamefiwa. Watu kama familia imeteketea, wanaume wote ndani ya familia wamekufa. Biblia inasema siku moja akasikia Bwana amewaijilia watu wake na kuwapa chakula. Haleluya. Biblia haijasema ilichukua miaka mingapi ya kutosikia Bethlehem kuna chakula. Kwa sababu ukisoma hivyo, kwa sababu maandiko yanaandika kwa maneno machache machache, habari ndefu iliyochukua miaka inaweza kuandikwa ndani ya sentensi mbili. Kwa kadhani ni mambo yalifuatana haraka haraka, kwa sababu nasoma kwenye sentensi mbili na ziko karibu karibu, kumbe ni mambo ya miaka. Haleluya. Kwa haijulikani ni muda gani ulipita tangu wameenda, wameishi, wameoa. Harusi bila shaka sio siku moja, labda ulipita muda mmoja ameoa, baadaye na mwingine tena ukapita muda mwingine naye akaoa, ukapita muda mwingine wameishi na wake zao, mmoja akafa na wengine hawakufa siku moja, muda ukapita mwingine, wa pili akafa. Najua inawezekana si muda huo huo tena walipata taarifa kwamba kule Bethlehem kuna chakula, labda waliishi mwaka moja miwili mitatu, bado wanakula chakula kwa dhiki kubwa. Baadaye sana wakapata taarifa Mungu amewaijilia watu wake na kuwapa chakula. Na wakasema narudi kwetu, maana Mungu amewapa chakula. Mabinti wakasema na sisi hatubaki, tunakwenda na wewe. Akawasihi sana, mnakwenda kufanya nini? Mimi tazama, nilikuwa mtu, sasa imejazwa uchungu, mnakuja mnanifuata, nawapa nini? Wakasema mama, tunakwenda pamoja na wewe. Akawasihi sana. Baada ya muda, yule mmoja akaamua kurudi, karudi kwa jamaa zake na kwa ndugu zake, maisha yaanze upya. Huyu mwingine akasema Sikuachi hata ukinisihi, usinisihi nikuache, kwa sababu unakokwenda ndiko nitakakokwenda. Watu wako ndio watakaokuwa watu wangu, Mungu wako ndiye atakayekuwa Mungu wangu. Utakapokufa na mimi nitakufa papo hapo, na hapo hapo nitazikwa. Jina la Yesu barikiwe. Maneno haya yalikuwa ni makubwa sana. Mungu akayatazama. Mama huyo akamkubalia binti, wakasafiri pamoja. Wanakuja kutoka Moabu, wanafika Bethlehemu, watu wanaanza kusema Naomi, Naomi, Naomi karudi. Anaruba anasema hapana, msiniite Naomi tena, niiteni Mara. Mara maana yake ni uchungu. Haleluya. Naomi maana yake ni kupendeza. Jina Naomi maana yake ni kupendeza. Jina Mara maana yake ni uchungu. Akasema msiniite kupendeza tena, niiteni uchungu, maana mambo machungu yamenipata. Msiniite kupendeza tena, mimi sipendezi tena, wala sina sifa ya kuitwa kwamba ninapendeza. Niiteni uchungu. Mimi na sifa za uchungu. Moyo wangu umejaa uchungu, maisha yangu ni uchungu, mwenendo wangu ni uchungu, kuwaza kwangu ni uchungu, kuongea kwangu ni uchungu, kila kitu kwangu ni uchungu. Msiniite Naomi, niiteni Mara. Haleluya, haleluya. Wale mnaotoka mkoa wa Mara, mwe mnafanya deliverance kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawatania lakini sio mara kama ile. Lakini nataka kusema Naomi akasema msiniite Mara. Sorry, msiniite Naomi, niiteni Mara. Akaingia na binti mgeni, binti wa Kimoabu. Wakati amefika hawajui maisha yanaanzaje. Ndio ujumbe wangu wa jioni ya leo. Mungu anataka kuconnect maisha yako na msimu wa mavuno. Maandiko yanasema wakaingia Bethlehemu wakati wa mavuno ya ngano. Mwaka huu Mungu anakuingiza kwenye wakati wa mavuno. Mungu anakuunganisha nao wavunao. Nenda ukaungane maisha yako na wavunao. Maisha yako anahama kutoka kwa watu wanaolia kwa uchungu na wanaopata na mambo machungu, kuhama kutoka mahali pa uchungu na kwenda kuingia kwenye kampani ya wavunao. Jina la Yesu libarikiwe. Wanaovuna. Kwa lugha nyingine, Mungu alisema ni wakati wa mavuno. Umelia mno, umesumbuka mno, umejazwa na mambo machungu mengi. Hebu nyanyuka, nenda, rudi kwenu, ukaungane na wanaovuna. Uwe miongoni mwao wavunao, ukae pamoja nao wavunao, ukavune pamoja nao wanaovuna. Pokea neno hili kwa jina la Yesu. Pokea huo unabii wa maisha yako kwa jina la Yesu. Ukawe miongoni mwao wanaovuna katika huu msimu katika jina la Yesu, wanaovuna matokeo ya taabu zao. Wamefika mwisho, wajua wanaanzia wapi. Binti akasema kuna watu wanavuna. Bibi huyo mama mkwe akamwambia mama mkwe au bibi au vyovyote alivyomuita, naomba nitoke kidogo niende kule wanakovuna. Haleluya, haleluya. Geukia jirani yako mwambie natoka kidogo nijiunge na wanaovuna. Haleluya, natoka kidogo niende kuambatana na wale wanaovuna, na mimi niwe sehemu ya wanaovuna. Naenda pale wanakovuna na mimi nijiunge nao. Alisema niokote wakivuna, najua na mimi cha kwangu kipo. Ambia jirani yako na wewe cha kwako kipo.
Kuna watu wanavuna na cha kwako kipo. Haleluya, haleluya. Akasema mama, nimetoka, najua pale wanapovuna na cha kwako kipo. Kuna mtu anamweleza habari hii leo. Kuna mtu cha kwake kipo mwaka 2023 katika jina la Yesu. Kuna mtu cha kwake kipo 2023 kwa jina la Yesu. Binti akatoka kaenda kuvuna. Amefika kule jioni akarudi ana mzigo. Vipi leo ulitoka tumetembelea shamba gani? Akaenda kuna jamaa mmoja yuko hivi na hivi na hivi, akasema huyo jamaa yetu. Haleluya, haleluya. Akasema huyo ni jamaa yetu. Unaenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unaenda hapa, huyo ni jamaa yetu. Baada akamfundisha namna kujitambulisha kwa jamaa yule. Nenda kaa hivi, kaa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Jamaa atakutambua. Kaenda kafanya alivyoelekezwa. Yule bwana akamwona, akamtambua. Alipomwona, alipomtambua, maneno niliyosoma ndiyo aliyomwambia. Alisema, nimeelezwa yote uliyoyafanya na taabu zako zote na kung'ang'ana kwako kote na upendo wako wote na uvumilivu wako wote na nadhiri zako zote na kukana kwako kote, ukahama kutoka nchi ya kwenu ukaja kwa watu usiowajua tangu hapo, yote nimeyasikia mwanangu. Akasema sasa sikiliza, Bwana Mungu wa Israeli ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa ya kwake, akupe kuvuna thawabu timilifu. Akupe thawabu timilifu. Nimesikia uliotabikia. Kwa pengine mwambie sasa Mungu akupe mavuno kamili yanayoendana na taabu uliyopitia, yanayoendana na kazi uliyotenda. Akasema Mungu huyu aliyekimbia mbawa zake akujazi sawasawa na kazi uliyofanya, kazi yako, akupe thawabu timilifu. Ndio message ya mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wa kupata thawabu timilifu ya kazi ya mtu. Kuna watu walishafika wanataka kukata tamaa, wanasema hailipi. Niko hapa kukuambia inalipa katika jina la Yesu. Inalipa kwa jina la Yesu. Mimi nimeona kwenye mwaka wa maongezeko na ustawi, na naisubiri tena kwenye mwaka huu ambao Bwana atautaja katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Ninaingoja kwa sababu Mungu anasema ni thawabu timilifu. Mungu akujazi kwa kazi yako. Haleluya. Mungu akujazi kwa kazi yako. Kazi umefanya. Na ninaomba katika mamlaka ya jina la Yesu, kila mtu anayejua gharama ya wokovu, gharama ya kusimama pamoja na Yesu, gharama ya kumtumikia Mungu, gharama ya kutoa sadaka kubwa ya muda na fedha na mali na kila kitu, anayejua, hakuna anayejua kuliko Mungu. Mungu anajua. Unaweza ukadharau, lakini Mungu anajua. Unaweza ukaona kama hakuna unachofanya, lakini Mungu anajua. Unaweza kujua kama hakuna matokeo, lakini Mungu anajua. Unaweza kuona kama unachofanya ni bure, lakini Mungu anajua. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anajua. Akupe thawabu timilifu. Akupe thawabu timilifu. Kwa ufupi sana, yule binti alikula kama ilivyoandikwa, utavuna. Na nimewaambia hawa wanaovuna wanakuvuna kwa kubakizia miganda mingine, wao wanakuachia. Haleluya, haleluya. Ambia jirani yako kuna miganda yako huu mwaka. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha.
Ingawa mtu anakwenda akilia akichukua mbegu zake, lakini akirudi anarudi na kelele za furaha akiwa amebeba miganda yake. Boazi akasema, nimewaambia baadhi ya miganda wakuachie. Haleluya! Utakuwa unapitia, kuna miganda yako kwenye hili shamba. Geukia jirani yako mwambie, kwenye hili shamba kuna miganda yako. Mwambie kwenye huu mwaka kuna miganda yako. Huu mwaka una miganda yako. Hii shamba hii ina miganda ya mtu. Haleluya! Kuanzia Januari kuna watu wana miganda yao. Wataanza kuokota miganda yao. Wataanza kubeba miganda yao. Watarudi na kelele za furaha, wamebeba miganda yao. Boazi akasema kuna miganda yako, nimewaambia wakuachie, kuna miganda yako, nenda ukachukue miganda yako katika jina la Yesu. Kuna watu wana miganda yao. Haleluya, haleluya. Akasema kuna miganda nimeagiza wakuachie, na ukitaka kunywa wewe nenda kwenye kule walikochota maji, wewe kunywa hili. Akamwambia neno zuri, ukaburudike moyo. Kuna watu hawajaelewa ninachohubiri hapa. Ukaburudike, ambia jirani yako ukaburudike. Haleluya, haleluya. Hivi kuna watu wanaelewa ninachohubiri? Nimesema ukaburudike. Bwana anasema ukaburudike. Kunywa wanayoyachota ukaburudike. Jina la Yesu libarikiwe. Maneno matamu namna gani kama hayakuyasikia. Ruthu akasikia akasema, wewe ni mtu mzuri, umefariji moyo wangu, umezungumza maneno yamenifariji mno. Jina la Yesu libarikiwe. Umeongea maneno yameniburudisha, umemfariji mjakazi wako, japokuwa ninafanania kama nilikuwa sina sifa za kuwa mmoja wa wajakazi wako, lakini umeniburudisha. Yesu mwaka huu aburudisha watu katika jina la Yesu. Kama mnakataa, mimi nitaburudika peke yangu. Haleluya, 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 haleluya. Na mimi naona msimu wa kuburudika sijawahi kuingia kama huo. Naona msimu wa kuburudika, kuna kina mama hapa hawajai kukutana msimu kama huo wa kuburudika. Naona majira ya kuburudika sijawahi kuona kama hayo. Kuna majira yanakuja ni ya kuburudika. Tunaenda kwenye mazingira ya burudiko, season of refreshment. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Season of refreshment, majira ya kuburudika. Haleluya, haleluya. Biblia inasema binti huyu akarudisha. Kwa ufupi, maandalizi akaendelea. Kumbe anatakiwa mali zilizokuwa za mume wake na za baba mkwe wake zirithiwe na yeye, na ili azirithi inabidi aolewe na mtu wa jamaa ya karibu na mume wake na aliyekuwa mume wake. Kutafuta tafuta, ndugu mmoja akasema, mimi hapana, siko tayari kwa hilo. Boazi akasema niko tayari. Boazi akamwoa Ruthu. Ruthu akaburudika, akaishi maisha kama hakuwahi kufiwa, akaishi maisha ya utajiri. Mwisho wa siku akazaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi akamzaa Sulemani. Sulemani akamzaa Rehoboamu, na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Baada akazaliwa Yusufu. Yusufu akamchumbia Mariamu. Mariamu akamzaa Yesu Mwokozi, mwana wa Daudi, toka katika tumbo la huyo aliyekuwa amejaa uchungu. Kuna makubwa yanakuja mbele yako na mbele ya maisha yako. Huu mwaka unafungua historia njema. Huu mwaka unafungua historia njema. Kama naweza Sema amina kama mwamini, unaweza kusema amina kama mwamini, maana huu mwaka unafungua historia njema katika jina la Yesu. Naomba tusimame, takuwa na dakika chache za kuomba, lakini omba kwa dakika hizi hizi chache ukisema, Bwana kumbuka kazi yangu, Bwana kumbuka kazi yangu. Linasema akujazi sawasawa na kazi yako. Huyu Mungu uliyekimbilia mbawa zake akujazi sawasawa na kazi yako, akupe thawabu timilifu. Anza kuimba, wale tunaoimba pamoja, anza kuimba mara moja, halafu kuingia kwenye maombi. Nataka tumuone Bwana akituburudisha katika jina la Yesu. Jesus, we give you glory.